Kina mwanzo sharti kiwe na mwisho. Weusi balidanganywa siku mingi, lakini mwisho ya kudanganywa ya weusi ishena, kwa kuwa leo yule anaendelesha kazi yake Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921 pale Mbanza Sanda, Bwana Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila alishakuya, iko anatufundisha na iko anatuonesha njia. Kwa kweli, wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kama kawaida mkituona mbele zenyu, mkiona Mzee Bwinja mwenye mali Kajibwami mbele zenyu, mjue ya kuwa tunakuya ndani ya mada TUZUNGUMUZE, ili tena tuwafasirie mtu mweusi kwa wapi, mtu mweusi anaenda wapi na anatoka wapi. Leo tuko hapa ili sisi pamoja nanyi tuweze tujue, je, mzungu ni mtu mzuri au ni mtu mubaya? Kwa kuwa siku zote Mfumu Nesongi ya Nzila kwa tuambia kuwa mzungu ni mtu mubaya. Wakati wote Kongo ikitafuta enda mbele, wakati wote Afrika ikitafuta enda mbele, wakati wote mtu mweusi akitafuta alamuka kutoka ndani ya giza, kutoka ndani ya usingizi ili alamuke, aku kama vile watu wote ndani ya dunia, mzungu anatilizaka soit ba homme politique, soit ba homme spirituel, juu barudishe tena mtu mweusi ndani ya shimu, bamuzamishe aendelee kuteseka hapa kudongo yake. Ndio kwa maana leo tumekuya ili sisi nanyi tuangalie archive yake Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila ya mwaka wa 2000 ama 2000. Nini Mfumu Nkusu alisemaka yenye ti leo jua tukusikiaka Nesongi ya Nzila, tuko tunatwala matunda yayo ama tunaona matunda yayo iko nazala matunda kila siku, ça produit des fruits. Tufate Nesongi ya Nzila.
Matondo mingi na batata, bamama mpe bandeko banso.
Tunapiga shukurani kwa wababa, wamama, pia watu wote.
Matondo mingi na Son Excellence Papa Mulongo, ambassadeur itinérant ya République démocratique du Congo, oyo alingaki ete na mokolo mwa lelo tokoka kosangana na esika oyo.
Shukurani kwa walozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuwa yenjo mwenye anapenda siku ya leo tukusanyike hapa kwenye tuko. Mimi nakukaribisha sana pamoja na watu wote ambao uko nao.
Na bongo natombeli yo papa boyei bolamu elongo na baye banso ozali na bango na esika wana. Mpe nasengi matondo mingi na batata mpe na bamama, bandeko mpe bilenge baye totiki banzela na biso na mokolo mwa lelo mpo na koya koyoka maye makoki kosangisa biso na ntina koluka koyeba mpasi na biso ezali kouta wapi.
Shukrani kwa wababa, wa mama, pia watu wote ambao wanaacha yote wanakuya hapa ili wasikie yenye inatuhusu, pia na kutafuta kujua mateso yetu inatoka wapi.
Na bongo natombeli banso boyei bolamu.
Ninawakaribisha nyote,
Batata mpe bamama, bandeko, na bosangani na biso ya lelo
wababa pia wamama, wa ndugu yangu, kwa mkusanyiko wetu wa siku ya leo
tozwaki papier to invitation.
tulialikwa naye.
Na kati na bainvitation balobi na biso lelo ezali mokolo moye ya kolamusa baninga na pongi to éveil patriotique.
Ndani ya hiyo aliko banasema kuwa siku ya leo ni siku ya kulamusha batu musingisi ama éveil patriotique.
Éveil elingi koloba te kolamuka.
Éveil ni kusema kulamuka.
Bongo biso na kati na salle oyo ndenge tovandi awa, eske toza na pongi?
Sisi ndani ya hapa kwenye tupo, eske tuko na usingisi?
Balobi éveil patriotique,
Banasema
patrie na biso ezali République démocratique du Congo.
kuamusha wananchi. Nchi yetu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Eske eza na pongi po te balamusa yango?
Eske nchi yetu Kongo iko na usingisi juu ilamushe?
Nakanisi soki tozali kolobela éveil to bolamuki, elingi koloba ete tozali na pongi.
Ninazani kama biko banasema kulamuka ni kusema kwa tuko na usingisi.
Pongi yango nini?
Usingisi gani tuko nayo?
Boyinga to ignorance.
Ni ujinga ama kukosa kujua.
Po ete tata mama,
Kwa kuwa baba na mama,
eloko oyo ezali kolukama mpo na biso bana ya Congo, yango mpe ezali kolukama mpo na bandeko ya Afrika mobimba mpe bayindo banso na bisika oyo bazali.
kitu yenye iko natafutiwa kwetu sisi wa Kongomani ndiyo iko natafutiwa kwa ajili ya Waafrika wote, pia watu weusi wote popote walipo.
Biso bana ya Congo tozali na mabele maye matonda nkita,
Sisi watoto wa Kongo tuko na udongo inayojaa utajiri,
kasi tozali konyokwama koleka baninga.
ila tuko tunateseka kuzidia watu wote.
Biso bana ya Congo tozwaka lipanda le 30 juin 60,
Sisi watoto wa Kongo tulipataka uhuru le 30 juin 1960, lakini tangu tulipataka uhuru hatuyaonaka matunda ya hiyo uhuru.
kasi uta tozwa lipanda, fruit to mbuma ya lipanda yango nanu tolei yango te. Mpo na nini?
Kwa sababu gani?
10 jours après indépendance,
Siku 10 tu kisha uhuru
tokotaki na guerre, sécession katangaise ebandaki.
tuliingiaka ndani ya vita ya secession katangaise.
Nabanzi Kobanda na sécession katangaise oyo esalaki 10 jours après indépendance, na le 10 juillet 60, te na lelo oyo tozali kaka kobunda na etumba mpo ete lipanda wana bapesaka biso yango te, kasi tobotolaka yango na makasi.
Nawaza kuanzia secession katangaise yenye ilifanyiziwaka siku 10 kisha uhuru le 10 juillet 1960 ti leo tuko tunapigana vita ili uhuru yenye balisemaka banatupatia abakutupatiaka, lakini tulibanyang'anyaka.
Elingi koloba te oyo apesaka biso lipanda alingaki te kopesa biso yango.
Ni kusema kuwa abakupendaka kutupatia uhuru.
Bongo pasi na biso oyo ekosila mokolo nini?
Mateso yetu itaisha siku gani?
Soki biso bana ya Kongo tozali konyokwama mingi, tozali komona ete Kongo eleki pasi.
Kama sisi Wakongomani tuko tunateseka, tuko tunaona saa vile mateso napita sana hapa ndani ya nchi yetu Kongo.
Soki oke na mboka mosusu awa kaka na Afrika, okoyoka bango baza malamu, kasi totamboli mpe kuna tokomona te
Ukenda mwichi yengine utawazia biko mzuri, lakini ukitembea na kule utaona ya kuwa nchi zote zenye zinatuzunguruka ziko na mateso sa vile shie.
bamboka oyo mpe ezingi biso bazali kaka na pasi. Tata, mama, okoki te kosilisa pasi soki oyebi nano ntina ya pasi yango te.
Baba mama, awezi maliza mateso kama aujue chanjo hilo mateso.
Ebongi yambo toyeba nanu pasi yango ekotelaki biso lolenge kani mpe ebandaki ndenge nini.
Ni kusema kuwa inabidi kwanza kujua mateso ilitoka wapi, ilianza namna gani.
Mingi bazali kokanisa ete biso bayindo wuta tokelama
Batu biko wanaweza kwa she batu beusi depuis tuliumbiwaka njo mateso ilianzaka.
nde ntango pasi ebandaka. Pasi na biso bayindo ebandi na kokelama te.
Mateso she batu beusi inaanza
Epe na kati na biso bayindo ntina lelo oyo mingi toyebi te towuta wapi, nani asalaki biso, Nzambe to nani?
ayanze na uumbaji. She batu beusi ti leo atujue kama tulitokaka wapi. Nani mwenye alituumbaka, Mungu au nani?
Mpo na kotala histoire ya création ndenge yango ezali, soki toluki esika oyo bati moyindo, tokomona te basusu bakoloba biso bayindo towutaki epai ya Kam, Kam mwana ya Noe oyo azwaki malédiction.
Kuangalia hadisi ya uumbaji gisi iko, tukiangalia fasi kwenye banatia mtu mweusi utangalia kuwa kuko wewe banasema kwa she batu beusi tutoka ndani ya Sham, ndugu ya Noe mwenye alunaka utupu wa babake.
Basusu balobi te biso towutaki epai ya Esau, Esau oyo mpe lisusu atekaka bokonzi na ye, azwaka malédiction.
Bengine banasema hapana, she tunatoka ndani ya Esau. Esau naye ni mwenye aliujishaka uongozi wake.
Bongo biso bayindo tozali bana ya malchance.
She batu beusi tuko batoto ya bahati mubaya.
Soki biso tozali bana ya malchance, bana ya lisuma, bongo bomengo eza na mabele na biso oyo, nani atiaka yango?
Kama tuko batoto ya bahati mbaya, batoto ya laana, sasa hii utajiri yetu nani mwenye alitiaka?
Ezali ya nani?
Ni ya nani?
Soki Tata Nzambe moto atielaki biso yango mpe ezali ya biso mpo ete Afrika ezali mabele na biso, bongo mpo na nini tokoloba te tozali bana ya malchance?
Kama ni Mungu mwenye alitiaka hii utajiri, na kama ni utajiri yetu juu Afrika ni udongo wetu. Sasa shie tuko batu ya baraka ama batu ya laana.
Kasi kondima te Kam azali koko na biso, kondima te Ezau azali koko na biso, ezali bandeko baye bayaka na mabele na biso, bato balakisi biso makambo wana, batie biso na ngambo ya lisuma, na ngambo ya libabe, mpona koluka koloba te biso tondima kaka pasi mpo ete bakoko na biso balekelaki liboso bazali bato bazwaki lisuma.
Tukitika kama Sham ama Esau ni tate yetu, ni kwa sababu kuko wenye balikuyaka na ile habari hapa kudongo wetu, bakatutia ndani ya ngambo ya laana juu tuitike ile mateso na kusema kuwa batate yetu balipitaka mbele njo benye batuletaka ile mateso.
Ezali lokuta, tata, mama, mpo ete Kam soki azalaki moyindo, ezalaki pasi mpo ete mwasi ya Kam mpe esengelaki azala moyindo mpona babota bayindo banso.
Ni bongo baba na mama, kwa kuwa Sham ingelikuwa ni mtu mweusi, ilikuwa ngufu kwa kuwa bibi ya Kam ilifale na kuwe mtu mweusi, kwa kuwa mzungu aizala mtu mweusi.
Bongo mwasi ya Kam autaki wapi? Mpo ete histoire nano ya Adamu na Eva bayelaki biso yango. Yango wana ebongi toyeba Nzambe akelaki mokili ndenge nini, mpe bongo tokoyeba pasi na biso bayindo ebandaki ntango nini, bongo tokoluka lolenge kani tokoki kolongwa na pasi yango.
Hadisi ya Adamu na Eva balituletea kayo, njo kwa maana inabidi tujue Mungu aliumbaka dunia namuna gani, juu tujue dunia iliumbiwaka namuna gani.
Nzambe oyo asali likolo na se, yambo te akela Adamu na Eva, akelaki nano biso bayindo.
Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, mbele ya kuumba Adamu na Eva aliumbaka kwanza batu beusi.
Biso bayindo tozali bana ya liboso ya Tata Nzambe.
She batu beusi tuko batu ya kwanza benye Mungu aliumbaka.
Adamu na Eva baye nsima ya kokela langi ya mosaka.
Adamu na Eva banakuya nyuma après kucréer ba asiatique, ba jaune.
Ntango bokotanga na Biblia, kuna na Biblia balobi na biso boye te Adamu na Eva bazali bakoko ya yambo ya mokili mobimba.
Ndani ya Biblia banasema ya kuwa Adamu na Eva ni batate ya kwanza ya dunia mzima.
Ya solo, soki mayele na biso ezali ntango totangaka Biblia, tososola malamu na esika wana.
Kama akili iko wakati wetu tukisoma Biblia tuelewe ya kuwa kama Adamu na Eva ni batatetu ya kwanza, ni kusema kuwa yeye na Eve banazala Kain na Abel.
Soki Adamu na Eva bazali bakoko ya yambo, tokoboya te bango mibale baboti bana na bango Kaina na Abel, bakomi mine. Kaina abomi Abel, batikali misato. Na bongo Kaina, Nzambe apesi ye punition, alobi te awa obomi ndeko na yo okokoma mitelengano.
Kain anaua Abel, Mungu anamupatia punition, anamwazibu, anasema Kaini, gisu na wa ndugu yako utateseka.
Kaina atuni tata, ayebisi tata Nzambe, punition opesi ngai eleki monene, pamba te moto nyonso akomona nga akoboma ngai.
Mungu anamufukuza ndani ya bustani ya Edeni.
Me mokili eza na bato te, bozaka bino misato. Bato Kaina azali kobanga bauti wapi?
Me Kaini anaambia Mungu, kwenye unanitumana batenda niua.
Nzambe atie elembo na Kaina, alobi te nakotia yo elembo esika okokende bakoboma yo te.
Bale watu benye Kaini iko anaogopa balitoka wapi?
Epai Kaina akendeki, akei kobala mwasi ya Kaina awuta wapi?
Mungu anamwambia ndakutia alama kwenye unaenda, abatajua kama uliua mutu. Na kwenye Kaini anaenda anenda oa. Ule bibi alitoka wapi?
Kobanda na Adam te tokoya na Abraham, moko te Ayaki na Egypte.
Kwanza kwa Adamu, ti tutafika kwa Abraham, Mutangalia kuwa
Abraham azalaki moto ya yambo oyo ayaki na Egypte.
Abraham ni mtu wa kwanza mwenye alikuyaka Egypte.
Kasi Abraham ntango aye na Egypte, aye kokuta Farao azali.
Wakati Abraham anakuya Egypte, anakutana Farao.
Farao azalaki roi.
Farao alikuwa mfalme.
Soki bakobenga yo roi, elingi koloba te ozali kokamba mboka mobimba oyo ezali na bato.
Bakikuita mfalme ni kwa sababu uko naongoza nchi mzima na uko na batu.
Bongo tokotuna bato wana oyo Abraham ayaki kokuta na Egypte, nani asala bango, bautaki wapi?
Bale batu benye Abraham alikutana ndani ya Egypte, nani mwenye alibaumbaka, balitoka wapi?
Yango wana ebongi toyeba boye na création te ntango Nzambe akelaki, akelaki na bokeseni.
Njo kwa maana inabidi kujua mbele ya uumbaji Mungu aliumbaka kwanza batu beusi, akaumba mwanamuke na mwanaume, akaumba pia bajone mwasi ama bibi na mwanaume, akaumba pia bazungu mwanaume na mwanamke.
Akeli yambo biso bayindo mibale, mwasi mpe mobali. Langi ya mosaka mibale, mwasi mpe mobali. Bango mpe langi ya pembe mibale, mwasi mpe mobali. Yango esalaka te moyindo na moyindo bakoki kobota loposo mosusu te, langi ya mosaka mpe bakoki kobota loposo mosusu te, loposo pembe mpe bakoki kobota loposo mosusu te.
Ndio maana inatumaka mweusi nafaa awe mweusi, mzungu awe mzungu au mujone, baasiatiki bawane entre yabo.
Biso banso tozali na origine moko te, bato na bato na origine na bango. Kasi ntango biso tokelamaki, biso bayindo lokola tozali bana liboso, Nzambe atielaki biso bomengo na kati na mabele oyo akelaki mpe yambo.
Wakati she tunaumbiwa she watu ba kwanza, Mungu alitupatiaka utajiri ndani ya udongo wetu, kwa kuwa udongo wetu pia njo udongo wa kwanza.
Moto akelami na lolenge mpe na elilingi ya Tata Nzambe.
Mutu anaumbiwa kufatana na alama ya Baba Muumbaji.
Elingi koloba boye te moto azali mpe Nzambe ya mosuni.
Ni kusema ya kuwa mutu ni Mungu hapa ndani ya dunia kimwili.
Ezali lokola tata, ntango mwana abotami na maternité, soki mwana abotami ya mwasi, atako aza bebe, kasi azali deja mama, po ete ntango akokola akozala lokola mama na ye.
Ni kama vile baba, wakati mtoto anazaliwa, hata kama ni mtoto akingali mtoto mchanga, ni mwanamke tayari.
Soki azali ya mobali, azali tata, po ete ntango akokola akozala mpe tata lokola tata na ye.
Kama ni mwanaume ni baba, kwa kuwa wakati atakomala atakuwa baba.
Lokola mpe biso tokelami na lolenge mpe elilingi ya Tata Nzambe, tozali banzambe.
Kama vile she watu beusi tulizaliwa na tunaumbiwa naye Mungu, tuko ba Mungu parmi ba Mungu.
Na bongo soki Nzambe asalaki, akelaki, biso mpe esengelaki tokela.
Kama Mungu alituumba, inabidi na shie tuumbe.
Nde wana maye Tata Nzambe
Njo kwa maana yote yenye Mungu alimaliza kaumba,
asilisaki kokela te, biso tobakisaki yango mpona kokela yango mpona posa na biso, na koimiter oyo tokutaki ezalaki naturel.
akatuumba na shie kutuletu tukaumba vitu vyetu tutakuwa nayo aja, yote tukawa nayo aja tuliumba.
Na motindo wana bakoko na biso
Tulikutana dunia na tirele. Njo kwa maana batate yetu balikamataka budongo
bakamataki mabele mpona kosala eloko. Eloko wana baimiter calebasse naturelle,
juu bafanye chungu,
mpo ete esengelaki bamisalela oyo bazalaki na yango posa.
kwa kuwa balikuwa na aja kufanya yote biko nayo lazima.
Bakoko na biso na mayele oyo Tata Nzambe apesaki bango, bakamataki mabele basalaki na yango nzungu.
Batate yetu kwa akili balikuwa nayo, balikamata udongo bakafanya nayo yote balikuwa nayo aja.
Na mayele maye Nzambe apesaki bango mpona komonisa te bango mpe bazali na bonzambe, bamisalelaki mingi ya biye bazalaki na yango posa.
Na akili Mungu alibapatia kuonesha kwa biko na umungu, balikuwa wanafanya kila kitu kwa wakati yayo.
Yango tata mama, tokomona ke na eleko ya yambo ya boyei ya Abraham na mabele ya Afrika, azalaki na ye momitelengano, errant, azalaki na eloko te.
Njo kwa maana baba na mama mutangalia kuwa wakati Abraham alikuyaka hapa kudongo wetu, alikuwa mtu moya sa vile wanasemaka ndani ya lugha ya Kimombo vagabond era, hakukuwa na kitu.
Ntango ye aye na Afrique po ete azwa bomengo, asalaki nini? Azwi mwasi na ye Sara, apesi ye epai ya Farao.
Wakati alikuya hapa juu apate utajiri, akakamata bibi yake Sara akampatia Farao.
Esika Farao azwaki Sara lokola makambo, nde esika libebi ekotelaki epai na biso bayindo
Njo kwa maana Farao alipokamata Sara ikatumana mateso na tuingilia hapa ndani ya bara yetu ya Afrika kwenye turu ya kwanza.
mpo na mbala ya yambo. Ntango libebi ekoti na lisumu ya Adamu na Eva, mabele ekaukaki,
Wakati shida inatuingilia, laana inaingia, udongo ikakauka, njo ikafanya leo kama vile munaona desert ya Sahara.
oyo esali lelo désert ya Arabie. Ntango mpe lisumu ekoti na ngambo na biso, Farao Tutumosi azwi Sara, elembo na yango mabele ekaukaki, oyo babengi désert du Sahara.
Ilikuwa wakati Farao Tutumosi alikamataka Sara, udongo ikakauka kama vile tunatoka kufasiria.
Bana ya Abraham na nzela ya Esaïe,
Batoto ya Abraham ndani ya njia ya Ezai,
na nzela ya Isaac, pardon, bana ya Abraham na nzela ya Isaac mpe na nzela ya Jacob, bango wana nde bayaki na Egypte epai na biso bayindo.
ndani ya njia ya Izake samani, pia ndani ya njia ya Jacob, njo benye balikuyaka pa Egypte kwetu she batu beusi.
Kasi biso bayindo lelo tokanisaka te Egypte oyo Baarabe bavandi.
She batu beusi tunawezaka kuwa Egypte yenye barabe banaikala ndani leo, lakini zamani bakisema Egypte ni kusema kuwa Egypte yetu she batu beusi.
Na ntango ya kala, soki balobi Egypte, veut dire Afrique. Afrique wana ezalaki ya biso bayindo. Biso bayindo nde tokutanaki na bana ya Israele ntango bayei epai na biso.
She batu beusi njo benye tulikalaka na batoto ya Israeli wakati balikuya kwetu.
Baye epai na biso, bayaki te mpo tonyokola bango, bayaki mpo ete tolakisa bango bonzambe.
Abakukuyaka juu tubatese, lakini balikuyaka juu tuwafundishe umungu.
Kasi Tosalaki mabe ya konyokola bango mbula 400 na ndambo.
na gisi ya kuishi nabo, lakini tukafanya mateso, tukabatesa panda 430 ans.
Tonyokoli bango mbula 400 na ndambo. Ntango ngonga ekoki, esengelaki bazonga na mabele na bango.
Wakati ilienea, ilibidi warudie kwabo.
Nde wana Nzambe ya bakoko na bango, nalobi malamu, Nzambe ya bakoko na bango aponaki Moïse po ete aya kolibérer bango, azongisa bango na mabele baye balakanaki.
Njo Mungu wa babu yabo, Mungu wa batate yabo akabatumia Moize juu Moize akuye abatoshe ndani ya utumwa, ababebe ndani ya udongo walio balaga.
Mabele wana ezali, soki bokotanga na mokanda ya Genèse 15 18, alliance ya Nzambe na Abraham, balobi te apesaki ye kobanda na fleuve Euphrate ti na mer Rouge, kasi ezalaki mabele ya Afrika te.
Mukiangalia ndani ya Genèse 15:18, Mungu anasema ya kuwa alibapatia kuanzia ku fleuve ti ku mer Rouge, haikukuwa udongo ya Afrika.
Na motindo wana tonyokoli bango mbula 400 na ndambo, esengelaki bazonga epai na bango.
Njo kwa maana tuliwatesa panda miaka 400, miaka 43.
Nde wana baponaki Moïse.
Njo kwa maana bakachagula Moize juu akuye abatoshe ndani ya utumwa.
Nakanisi boyebi condition oyo Moïse aremplisaki. Moïse abomaka mokolo ya yambo Égyptien.
Kuko siku Moize aliuwaka Egyptien
Ntango abomi Égyptien, bongo nde mokolo ya mibale akuti Israélite na Israélite baza kobunda.
siku ya kwanza. Siku ya pili anakutana Israeliti na Israeliti biko wanapigana, anabauliza jua muko mnapigana, muko bandugu.
Alobi na bango: me bino boza kobunda, boza bandeko. Moko na kati na bango alobi: olingi oboma ngai to olingi oboma biso ndenge obomaki Égyptien lobi?
Mumoya kati yabo akasema munatafuta niua gisi muliua Egyptien lobi jana.
Nde wana Moïse akendeki na Madian epai ya bokilo na ye Jetro.
Njo Moize akaenda kwake ndugu yake Jetro,
Mais acte oyo Moïse autaki kosala, azalaki assassin parce que abomi Égyptien.
bakamuita assassin kwa kuwa aliuwaka Egyptien.
Mais ye wana oyo aponami mpona koya kolibérer bana ya Israele.
Me yenyo mwenye balimuchagulaka akuye kurudisha batoto ya Israel kudongo yao.
Soki totangi na mokanda Exode 3, na mokanda Exode 3 balobi malamu te ange ya Nzambe nde amonani na Moïse, bongo ayebisi Moïse te: nayoki kolela ya bana na ngai na Egypte, nde naponi yo kende kobimisela ngai bango.
Ndani ya Exode 3 banasema ya kuwa malaika wa Mungu ndio mwenye anaambia Moize, mimi nasikia kulia batoto yangu Misri, njo mimi nakuchagula uende watoshe ndani ya utumwa.
Mpe apesaki mitindo: ntango oyo bokobima, nalingi te boya maboko pamba.
Akawapatia kazi, akawapatia shurti, wakati mtatoka musitoke mikono mitupu.
Soki botangi na mokanda Exode 3 21 22, boya maboko pamba te, botikala koyiba Baégyptien na bilamba na bango na bomengo na bango.
Mwangalie Exode 3:21 22, banasema kuwa mutuibe, muibe ba Egyptien manguo na utajiri yabo.
Bazongaki na mabele na bango.
Balirudiaka kudongo yao kwa kuwa she tulibatesaka, ilikuwa kadeni, ilibidi tuilipe ile deni.
Lokola biso tonyokolaki bango, ezalaki niongo oyo tosengelaki mpe biso tofuta yango. Tata, mama, ntango tokokani na eleko oyo ekokanaki na eleko oyo biso tonyokolaki bana Israele, nzala ekɔtaki na mikili ya Poto, crise ezalaki makasi na Poto.
Njo kwa maana baba mama, mukiangalia leo ni kama vile wakati watu na batesa ile wakati balikuwa ndani ya kukosewa, ndani ya mateso, njo bakafanya mikutano zabo juu batafute namna gani batatumana batu mudunia muzima,
Basalaki ba réunion na bango kuna mpo ete bakoka kopanza baexplorateur na mokili, balukela bango bisika oyo bakoki kokuta bomengo to bisika oyo ekoki te balona.
juu batafute kwenye batapata utajiri, kwenye bataenda lima.
Yambo ya kopanza baexplorateur, batalaki na baarchive na bango, bongo na mokanda ya 1 Roi baye komona te na entreprise commerciale ya roi Salomon, bomengo eutaki na Inde, veut dire Yemen ya lelo.
Kabla ya kutumana batu dunia nzima, baliwezaka kuangalia ndani ya Biblia un roi, banasema ya kuwa entreprise ama kampuni ya Roi Salomo ilikuwa natoka ndani ya Yemen, njo bakasema baende Inde Yemen kutafuta utajiri.
Nde wana bazwaki objectif Inde, bakende na Inde mpona kokende kolanda bomengo oyo wana. Zando ezalaka entre Ethiopie na Yemen, zando ya Saba, oyo esika la reine de Saba autaki.
Soko ilikuwa entre Ethiopie na Yemen, soko ya Saba.
La reine de Saba autaki na Ethiopie, akati ngambo ya Yemen ya lelo, bongo nde akendeki Jérusalem.
Reine de Saba natoka Ethiopie iko naenda Yemen juu aende Jerusalem.
Na kati na koya, chance na bango, malchance na biso, parce que moto akofuta nyongo, Diego Cao aye kodécouvrir embouchure ya fleuve Congo.
Ndani ya kutembea bahati yabo, lakini bahati mubaya kwetu, Diego Cao anakuya découvrir embouchure du fleuve Congo.
Na bokoti ya Diego Cao, Diego Cao akuti bomengo ye amona nanu te na bomoi na ye.
Kuingia Diego Cao, Diego Cao anakutana utajiri yenye aya unaka ndani ya dunia hapa kwetu, ndani ya Afrika, ndani ya Congo.
Diego Cao azalaki portugais. Na bozongi ya Diego Cao epai ya batindi na ye, rapport oyo Diego Cao asalaki, alobi te: epai nakei, nakuti bato bazali malamu na Nzambe, nakuti bato baza na makoki manso, bomoi na bango ezali malamu mingi.
Kurudia yake bwana Diego Cao kwa beba alimutumana rapport, Diego Cao anapatia bazungu, anasema kwa mimi natoka, mimi nakutana batu biko na umungu, biko na utajiri, biko na akili, biko na upendo.
Nde esika mindele basalaki réunion na eleko ya Pape Celestin 4 mpo na koyokana lolenge kani bomengo wana ya Afrika, bomengo bowuti komona, ekokomela ya biso.
Njo kwenye bazungu bakafanya mkutano wakati ya Pape Celestin 4 juu ya kusikilizana namna gani batakuya iba utajiri wetu. Ile utajiri ye banamaliza ndani ya Kongo, ndani ya Afrika itakuwa ya bazungu.
Na kati ya koyokana wana nde bongo baponaki bainspecteur judiciaire, baponaki baescroc, miyibi, balatisi bango soutane, batindi bango mission awa na Afrique.
Njo ndani ya hiyo mkutano bakasikilizana ya kuwa bachagule ba inspecteur judiciaire, bakachagula babandi, bajambazi, ba escroc, bakabavalisha kanzu ama sultan, bakabapatia mission.
Mission nini? Ya koya kokata biso relation na Tata Nzambe, ya kolongola biso état ya bomoto.
Mission nini banabapatia? Bakwe kata masikilizano yetu she batu beusi na Mungu, ya kututosha umungu batutawale.
Mpo ete bango badominer biso. Bamissionnaire oyo bazali koya
Bamisioneri wenye balikuyaka
biso, ntango bakomi awa, baye na nkombo ya Nzambe, tozali kokanisa te bazali basali na Nzambe, nzoka bayei mpo ete bomengo na biso ekóma ya bango, mpo ete biso tokóma na se ya bokambemi na bango.
wakati banakuya hapa, she watu beusi tunawazia kuwa ni watumishi ya Mungu, ijapokuwa balikuya njo kutuiba, balikuya ili she watu beusi tukue chini ya uongozi yabo.
Ntango bakomi bamissionnaire kuna, babandaki koétudier terrain, nini tosengeli kosala.
Wakati banakuya bakanza angalia kwanza udongo, tufanye namna gani?
Bakamataki 3000 jeunes congolais ya ntango wana, bake na bango na Portugal, bakei kosala bango lavage ya cerveau mpe baenvoûtement.
Banaingia ndani ya siasa, banakamata vijana 3000 banenda nao Portugal, banenda bafundisha mafundisho yenye itatumana batutawale.
Objectif sika lokola tosi tokomi, esengeli tozwa roi. Roi azala na se ya bokambemi na biso, mposo tozwi roi, esili mpo na bango, mpo ete roi na bango azali kokambema na Nzambe oyo ya bango.
Chanjo ni kuwa banapenda bakamate mufalme. Kwa kuwa bakamata mufalme,
Mpo ete soki nalobi Nzambe oyo ya bango, mingi bakomituna na esika wana: bongo banzambe bazali boni?
mufalme wabo alikuwa anatumika na Mungu wabo, lakini bakikamata mufalme wetu batatutia kwa limoya ndani ya utumwa.
Ya solo, tata, mama, Nzambe oyo akeli likolo na se azali kaka moko, kasi na lolenge akabolaki loposo ya bato, atiaki race na race na bokambemi ya angelu moko.
Mungu mwenye aliumba dunia ni Mungu mumoya, lakini gisi aligabulaka batu ndani ya dunia, alitiaka kila rangi na muongozi wabo.
Angelu wana, ye wana Nzambe ya chaque race.
Mbasi kapita gisi banasema kama muzimu mwenye atakuwa na baongoza.
Donc biso na mindele
Shie na bazungu kufatana na bamungu,
na banzambe, banzambe wana bazali lokola bamama, eza lokola tata abali basi mine.
bale bamungu biko sa vile bamama, ni sa vile Mungu kama sa vile baba anaoa babibi mingi.
Donc bato na bato na losambo na bango. Yango wana ntango bana ya Israele balingaki kozonga na mabele na bango, balobi: tokozongela Nzambe ya bakoko na biso.
Wakati Baisraeli banatafuta rudia kwabo, banasema ya kuwa Nzambe Mungu ya batate yabo, Mungu wa batate ya bazungu anasikia kulia ya bazungu ndani ya Egypte, batoto ya Israeli.
Mpe Nzambe wana alobi: nayoki kolela ya bana na ngai na Egypte. Alors soki alobi te ayoki kolela ya bana na ye na Egypte, bongo Baegyptien bazali bana ya nani?
Kama anasikia kulia ya batoto yake ndani ya Misri, sasa bale batoto ya Misri ni batoto ya nani?
Nakanisi soki bongo na biso ezali kososola, tokoki kososola te bokabwani ezali wana. Ya ye bana ezali ya Israele, Israele Jacob, mais Baégyptien bazali bana na ye te.
Munaona njo kwa kuko shida pale. Bale batoto ni batoto ya Israeli, Israeli Jacob, lakini ba Israelite ama ba Egyptien haiko batoto yake, haiko batoto ya Mungu mwenye banafundishaka ndani ya Biblia.
Ndenge wana mpe Ismael oyo azali mwana ya Abraham, kasi aboti ye na mwasi mopaya.
Njo kwa maana Ismaeli mwenye ni mtoto wa Abraham alimuzala na bibi mwingine.
Ismael azali Nzambe moko te na bana ya Israele.
Njo mutangalia Ismael ana droit sa vile batoto ya Abrahamu wengine.
Ismael azali mpe na ya ye Nzambe. Soki totangi na Genèse 21,
Mkiangalia na Genèse 21 yenye ilitumanaka banafukuza Agar,
histoire oyo babenganelaki Agar, tokomona te angelu susu ya Nzambe atindamaki epai ya Ismael mpona kokomisa Ismael koko ya bakoko.
malaika alikuyaka
E na nzela ya Ismael nde wana religion islamique ebotami.
akakamata Ismael juu amubebe fasi kwenye atenda ongoza. Njo kwa maana Islam inaanza naye Ismael.
Tata, mama, na motindo wana, na kati ya mabongisi na bango, basalaki nyonso mpona koluka koconvaincre roi.
Baba mama, ndani ya mipango yao njo balikuwa banafanya yote ili baoneshe mfalme ya kuwa inabidi aitike Christianisme ama Ukristo.
Parmi baotage, parmi baoyo bamemaki na Portugal, bamemaki moko ya mwana mokonzi. Ntango bayei, basali nyonso mpona koconvaincre roi andima bonzambe oyo ya bango.
Njo bakafanya yote ili roi aitike umungu yao.
Nde wana le 3 mai 1491, roi Nzinga Nkuwu afukamaki liboso ya nkombo ya mondele, abaptiser ye.
Wakati ilifika tarehe ya 3 mwezi wa 5 mwaka 1491, njo roi akaweza kuikala ili bamupatie ubatizo.
Ntango eleko wana bakobaptiser ye, elingi koloba te relation ya roi na Nzambe na ye ekatani.
Wakati mfalme anaikala bamubatize, ni kusema ya kuwa batu yote ya hiyo royaume baningia ndani ya utumwa, pia yote yenye atafanya ni yenye muzungu atamufundisha.
Maye manso akosala, esengeli atuna mindele. Voilà ebandeli ya na biso ezali ndenge wana.
Akakata uhusiano yetu na Mungu.
Roi Nzinga Nkuwu azwi baptême na nkombo ya Jean Premier, ndoi ya roi ya Portugal Jean II.
Ndio kwa maana roi mfalme Nzinga Nkuwu alipopata ubatizo bakamubatiza na jina ya Jean de roi ya Portugal.
Mais roi ya Portugal azwa nkombo ya Nzinga Nkuwu te. Nde babandi kobaptiser biso na bakombo ya ba Jean, ba Albert, ba Antoine, ba André, ba Marguerite.
Lakini roi ya Portugal akamate jina ya roi wetu. Ndio bakana tupatia majina ya ba Jean, ba Pierre, ba Antoine.
Balobi na biso ezali bakombo ya Nzambe, mais bango bazwa te ya biso. Mpo na nini?
Banasema kuwa ni Mungu. Jua nini abo abakamate jina zetu?
Voilà, tata, mama, kobanda eleko wana,
Njo kwa maana baba na mama, kuanzia hiyo wakati she batu beusi tukaingia ndani ya utumwa, bakatuuzisha kama vile mambuzi, kama vile manyama, twende Amerika.
biso bayindo tobandi eleko ya bofuti, tekami lokola koni, lokola marchandise, mpona tokende kotonga Amerike. Tata, mama, eloko nini epesaki faiblesse na biso?
Baba na mama, ni nini ilitupatia udhaifu?
Division. Eloko nini epesaki faiblesse na biso? Désordre oyo mindele bakotiselaki biso, mpe ya makasi, captivité spirituelle, parce que bakangi biso bonzambe.
Nini ilitumaliza nguvu? Ni umungu, spiritualite. Wakati batukamata spirituellement, Njo ikatumana tunatoka ndani ya umungu wetu tukaenda ndani ya umungu ya bazungu, tukasema kwa umungu wetu ni usatana ama ni ushetani kabisa.
Tolingi lisusu kosala référence na bonzambe na biso te. Tolobi te te, bonzambe na biso ezali kisatana, bonzambe na biso ezali mabe, bonzambe na biso ezali bondoki, bokoko na biso ezali malamu te.
Tunasema kwa utate yetu ni bubaya, lakini hiyo utate yetu, ubabu yetu tangu mwanzo njo ilitumaka muzungu anakuya na tukutana tuko mzuri ndani ya mila yetu, ndani ya utate yetu.
Mais bokoko wana wuta création ti mokolo mondele ayaki, yango esalaki te biso to existe, mondele aya kokuta biso. Mais sika oyo biso toboyi bokoko wana,
Leo tunaacha hiyo umila, leo tunaacha utate yetu, tutenda mbele namna gani?
tokokoma ndenge nini? Lokola toboyaki bokoko wana, rupture to arrêt ya développement ya Afrique ebandaki wana.
Kwa jinsi tunakatala tabia ya babu zetu, njo kwa maana Afrika leo iko nyuma.
Nde wana Africain akomaki lokola ebwele ya kobokola, lokola balobaka animal domestique.
Njo kwa maana leo Africain ama muzaliwa wa Afrika anakuwa kama vile nyama, animal domestique, nyama yenye muzungu atavuka ndani ya nyumba.
Mondele soki asali te, biso tokovivre te, bomoi ezali te.
Kama muzungu afanye kitu, na shie pia hatutafanya kitu.
Etina lelo oyo mondele azali kosala maso oyo nyonso azali mayele, bakokamata bakende ye na mikili ya poto, akende kosalela kuna.
Ti leo mtu mweusi iko anafanya yote, bakiona kama iko na akili, muzungu atamukamata anambeba Bulaya, anafanya yote Ulaya.
Chasse wana eza kosila te.
Ti leo iko nafanyiziwa, biko wanawinda batu beusi,
Baza kosala chasse na Afrique, bakosala maso ete Afrika ekoka kozwa lobiko te.
lakini abapendi Afrika ikamate ama ipate uponyaji ilamuke.
Tata mama, tozali kovivre lelo oyo na kati ya complot ya mindele oyo basalelaki biso kobanda 1485 na réponse ya Diego Cao na boyebi ya bapremier missionnaire oyo bayelaki biso awa.
Ile yote ni complot yenye bazungu balikuya nayo kuanzia 1485 wakati Diego Cao alikuyaka hapa na kurudia kule kwake, kule kwabo Ulaya.
Yango tata mama, na lelo oyo po ete biso bayindo tokoka kolongwa na pasi, ebongi nanu na mito na biso tososola ete biso mpe tozali bato lokola bango.
Njo kwa maana wa baba na wa mama, na leo kwenye tuko tunaongea jushe batu beusi tutoke ndani ya mateso, inabidi ndani ya kichwa yetu tuelewa kuwa na shie pia tuko batu kama vile bazungu.
Soki bango bazali kokela mayele wana, nani apesi bango yango?
Kama bazungu biko wanaumba, mwenye anapatia ile akili ni Mungu.
Ezali Nzambe. Mpo na nini Nzambe apesi bango mayele, apimeli biso?
Jua nini Mungu anapatia bazungu akili, shatupatia akili.
Nzambe apimeli biso te.
Mungu hatuime akili,
Kasi oyo biso toboyaka, oyo biso toyinaka, yango nde secret ya lobiko na biso.
lakini yeshe tuko tunakatala, yeshe tuko tunachukia, njo yenye inaweza kutufanya tusonge mbele.
Tala, kobanda 1491 tokotaki na pasi,
Mwangalie depuis 1491 tulingiaka ndani ya utumwa, tukateseka ti leo tunalipa ile deni yote.
tofuti niongo ya 430 ans, ebongaki tolongwa na pasi nsima ya 430 ans.
Tunafika wakati inabidi tutoke ndani ya hiyo utumwa.
Soki bozwi babiki na bino, bosali calcul, bokomona te 430 ans esilaki na 1921.
Mukiangalia, mukihesabia mateso yetu ilishaka na 1921.
Na 1921, Nzambe ya bakoko na biso atindeli biso prophète ya nguya, Mfumu Kimbangu, po ete asosolisa biso bacomplot minene minene oyo mindele basalelaki biso.
1921 Mungu wa babu yetu anatutumia mkombozi wetu wa Longo Mfumu Kimbangu aje tena atukomboe, lakini muzungu akafanya yote yenye alifanyaka, alichagulaka pia watu beusi katikati yetu, shi watu beusi bamindele ndombe.
Kasi mawa mpe pasi mpo ete mindele basi abongisa bamindele ndombe. Bamindele ndombe, bayindo, mindele ya poso moyindo,
Ni kusema kuwa uko mweusi meuko na esprit ya bazungu,
baye bazali komona te mondele azali ndakisa ya kolanda. Soki mondele azali te, biso bomoi ezali te.
unaangalia kuwa muzungu njoo mfano wa kufata.
Na kati ya maye tozali kondimela epai ya mindele, ezali koservir na intérêt na bango.
Ndani ya yote yenye tuko tunaitikia kubazungu, tuko tunabasaidia njoo abo.
Alors kobanda 1921 ti lelo, tata mama, tozali na prolongation inutile.
Kuanzia 1921 ti leo tuko ndani ya prolongation inutile, ilibidi tutoke ndani ya mateso.
Tokokaki tolongwa na pasi yango.
Njo kwa maana shie watu beusi juu tutoke ndani ya utumwa, inabidi tuelewe hadisi yetu,
Biso bayindo, mpo tolongwa na pasi, esengeli tososola histoire na biso mpe tokoka kozwa boyebi nyonso complot oyo mindele bazali kosalela biso ngo, pamba te soki tolobi éveil patriotique, tolamuka na pongi.
tuelewe kuwa mateso yote tuko tunapitia hapa ndani ya bara yetu ya Afrika, mzungu ndio mtu mwenye anakuya nayo.
Mais pongi yango nini? Tolongwa na ignorance.
Tutoke ndani ya ujinga, tutoke ndani ya kuwaza ya kuwa mzungu ndio mwenye atatutosha ndani ya ujinga, ndani ya kukosa maarifa.
Nani akolongwa na biso na ignorance? Mondele? Jamais. Mondele akolongwa na biso na ignorance te, parce que ignorance eza koservir ye makasi.
Ndani ya ujinga tuko tunasaidia mzungu, ndani ya ujinga tuko tunatumana mzungu anenda mbele.
Ignorance na biso yango ezali komatisa ye. Bozoba na biso yango ye azali kosepela.
Ndani ya ujinga wetu mzungu iko na furaha kwa kuwa tuko tunauana, tuko tunamalizana.
Tata mama, tozali bato tokelami na bafaculté nyonso ya kokoka.
Baba na mama tuliumbiwa na akili, shi watu beusi tuko watu ba kwanza wenye Mungu aliumbaka, pia tulitia civilisation ndani ya dunia mzima.
Biso ba noire, bato ya yambo tociviliser mokili oyo. Balobi Afrique ezali berceau ya humanité. Mais mayele wana lelo ezali wapi?
Ile akili tulifanyaka nayo dunia leo ilishenda wapi?
Oyo lelo yo moyindo baye koleisa yo bisuka dendo bisika baninga balei dendo.
Yenatumana leo mtu mweusi iko na kula bisuka dendo kwenye mtu mzungu anakula dendo.
Yo moyindo olei masoso esika baninga balei ngulu.
We unakula migulu ya nguruwe kwenye mtu anakula minofu.
Yo moyindo oke kolata saleté ya baninga babwaki na tombola, bolimbisa, na bilamba ya se po toke kowela yango
We mtu mweusi unavala nguo yenye mtu alitosha na tupa ndani ya vieti tina masuvetma.
oyo etonda na Maladi ya motindo na motindo.
Inayala magonjwa.
Elelo soki balobi moyindo, elingi koloba guerre, désordre, ignorance, bato ya kobomana kati na bango na bango, bato bazanga motu ya kokanisa, désordre.
Lakini mnasikia bakisema mtu mweusi ni kusema mateso. Hapana, hapana, haiko vile. Batu wenye banauanaka haiko vile. Batu beusi banatutilia ndani désordre fasi yote.
Donc moto oyo azalaki mobulu te. Ah! Yo otangisi Moïse, yo olakisaki Abraham, yo otangisi mokili, Confucius aye epai na yo,
We mtu mweusi ulifundisha Moise, we mtu mweusi ulifundisha Abraham, we mtu mweusi ulifundisha dunia mzima, na Confucius alikuyaka, Buddha anakuya pako ndani ya bara ya Afrika.
Buddha aye epai na yo. E boyebi yango bien, Yesu ntango azalaki mwana moke akimelaki na Egypte epai ya Yesu Yesu.
Pe mnayo mzuri, Yesu wakati alikuwa mtoto alikimbiliaka Egypte.
Yesu akolaki de 12 à 30 ans, boyebi vie ya Yesu te.
De 12 à 30 ans, kwanza miaka 12 ti miaka 30, Yesu alikuwa anafanya nini?
De 12 à 30 ans, moko te akotombola mosapi te. De 12 à 30 ans nga nayebi vie ya Yesu.
Yesu alikuwa wapi?
Mama, yo moyindo, loposo ya talo,
Munaona baba na mama, we mtu mweusi uko na rangi ya samani,
mpo na nini Yesu azalaki moyindo? Mabele na yo etonda na bomengo. Mpo na nini mabele na etondi bomengo koleka mokili mobimba?
udongo wako unajaa utajiri kupitia udongo wote ya dunia, lakini ujinga tu.
Soki toyebaki biso bayindo tozali couleur oyo esika yango ewutaki na kolimbolela bino.
Shie batu beusi tuko
Ntango botangi na Bible, balobi yambo te mokili ezala, vide kaka nde ezalaki, mpe vide wana ezalaki sombre.
hiyo rangi yetu ilitoka wapi? Mukisoma ndani ya Biblia banasema kuwa kabla dunia ianze giza ilikuwaka, giza kabisa.
Sombre wana ezalaki couleur nini? Noir. Alors ntango molimo ya Nzambe ezalaki likolo ya mai, likolo ya sombreté wana, alors même molimo yango ezalaka couleur nini?
Sombre wana ni kusema tu noire, mtu mweusi. Lakini muzimu ya Mungu ilikuwa yulu ya mai.
Ah, yo moyindo, couleur ya Tata Nzambe.
Kama ilikuwa yulu ya mai, ilikuwa na couleur nini? Ilikuwa na couleur noire. She watu beusi, tutoke ndani ya ujinga. Munamaliza fata nesongi ya nzila na fasiria mzuri ya kuwa wakati yote mzungu akitafuta utiliser politicien juu ya kutumaintenir mu sous développement, mu misère, atafanya yote atuchonganishe entre shie, atafanya yote achonganishe batu beusi, atafanya yote akamate na bapadiri, ba homme spirituel. Église catholique bubayayo haikuanza leo, toka zamani bako ndani ile maje ya kudanganya mtu mweusi, ya kumutia ndani ya misère, ndani ya kao. Rôle ya bapadiri, rôle ya bapastere hapa kwetu ndani ya bara yetu ya Afrika. Nyuma mko mnaangalia ti leo biko baneta watu beusi. Batu beusi muke ndani ya vuvamu. Mukuye murudirie mkombozi wenyu walongo Mfumu Kimbangu wangitukula masivi ya lulendo ya lunungu juu tulamuke Kongo isonge mbele, batu beusi tulamuke, Afrika pia iweze kasonge mbele. Mwangalie leo wakati huko wapenda batu koroganishe, banatia tu chuki, mizozo entre ba dirigeants yetu, c'est fini. Tunaenda ndani ya shida, mateso na magumu inutilement, alors que Congo leo hatuwezi teseka. Depuis 2000, avant kutu 2000 nisunga nzila nasemaka, mais bato bapendi sikia, mushapatia inchi mikono ya Yesu, ça ne va pas. Ti leo muko mnaangalia ba pasteur bo peke banaji contredire, bengine ti banafika niveau banaanza vala manguo ya walongo Mfumu Kimbangu, banavala riba, banavala tisa vile Mfumu Kimbangu ndani ya makanisa. Mwingine kwa nahubiri anasema kuwa Yesu ni mtu mweusi, Mungu ni mtu mweusi, anasema kuwa Yesu akuzaliwaka na Maria ama na Joseph. Tuko tunaenda mwisho, vutuka vana pambo vidila, rudia kwenye ulipotelea. Dunia inafika kumwisho, she watu wetu tunafika ku phase yetu ya renaissance. Avec Vuvamu njo tutasonga mbele, avec Vuvamu njo she watu beusi tutakuwa sababu watu yote ndani ya dunia. Mnafuata ni songi ya nzila. Mkipenda tena kujua mingi kuhusu Vuvamu ama mkipenda tena kufuata mafundisho ya Vuvamu, mfuate Vuvamu Television kwenye YouTube, mtangalia Bamwangisi Samu Vuvamu, mtangalia pia kwenye Facebook tuko, kwenye TikTok tuko, platforme zote za réseaux sociaux tuko. Na mkipenda kututafuta, mnatafuta Bwana Mfumu Nkusu iko, atabaelewesha mzuri tunatoka wapi, tuko wapi na tuko tunaenda wapi. Kweli Television natumika na saa, tunafika kabisa mwisho ya mada tuzungumza siku ya leo, lakini hatuwezi kumaliza bila kumsalimia Kilandi ya Fari, Kilandi Lokale, Bwana Mbala Mansadila. Tunaangalia vile vile LK Forever, bila kumsahau Bwana Makaba. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila.